Maswali mawili ya mwisho, presha ya Simba kwa Jonathan Sowah huenda pia ikamtoa kwenye mchezo kuliko alivyokuwa Singida. Lakini swali la pili ni kuhusiana na namna ambavyo Sowah tabia yake akiwa nidhamu akiwa kwenye kiwanja ni tofauti na wachezaji ambao umewataja kama Ateba pamoja na Mukwala.
Nidhamu.
Vipi kuhusiana na tabia ya Sowah? Je, ataweza kuimudu kufikia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza nakubaliana na wewe, Sowah anatoka Singida Simba. Simba kwenye pressure na Singida ni timu mbili tofauti. Singida sio timu ambayo ina mashabiki wengi, na mchezaji yoyote anapokwenda Simba na Yanga, usajili wake ukiwa mkubwa, maana yake atarajie pia pressure itakuwa kubwa, kwa sababu mashabiki wanakuwa wana demand kubwa kutoka kwake. Kwa hiyo it's very obvious mashabiki wa Simba wataka kumuona Sowah anafunga all the time, kwa sababu ni usajili mkubwa, ni usajili ambao kwanza hatukuutegemea. Lakini kwenye pressure sidhani, kwa sababu Sowah amecheza Medeama, Medeama alikuwa anacheza mashindano ya kimataifa. Ni mchezaji ambaye tayari alishajiestablish. Kwa hiyo sidhani kama swala la pressure linaweza likamsumbua. Naamini ni mchezaji ambaye bado confidence yake itakuwa vile vile. Ile confidence aliyokuwa nayo Medeama, ile confidence aliyokuwa nayo Singida, kwa sababu imagine amekuja Singida muda mchache, lakini tofauti ni almost, if I'm not mistaken, magoli 3 yeye na Jean Charles Ahoua ambaye anaongoza, kwa sababu Sowah amefunga magoli 13. Kwa hiyo you can see kwamba amekuja amecheza muda mchache kwenye ligi ngumu, ligi ambayo ina pressure, lakini bado ameweza kufunga magoli mengi. Hilo sina wasiwasi nalo. Kwenye nidhamu, yes, nidhamu yake sio nzuri kwa sababu wachezaji wengi wenye talent mara nyingi pia huwa na hiyo changamoto ya nidhamu. Kwa hiyo moja kazi ya Fadlu na technical staff ya Simba itakuwa ni kwenye namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanajitahidi kuhakikisha wanamtengeneza mentally Sowah ili aweze kuwa na behave vizuri uwanjani. Lakini kwenye kipaji mimi sina shaka na kipaji chake.
Unamwona kwenye first 11?
First 11 lazima aingie kwa sababu kwanza usajili wake ni mkubwa, lakini yeye ndo mshambuliaji ambaye ana qualities za kutosha kuliko hao wengine, Steven Desse Mukwala pamoja na Ateba.
Swali la nyongeza hapa. Wanasema kwamba usajili wa Sowah ni mtego. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anahusishwa kwenda Yanga, alafu Yanga na Singida familia kama unavyojua. Je, unaonaje katika siasa za mpira hapo? Ni mtego.
Nafikiri watu wenye akili kisoda ambao kumhusishanisha kwa sababu Sowah alikuwa anatakiwa ende Yanga, anaonekana kama kule ni familia na Singida, and then amekuja Simba atashindwa labda kucheza. Yaani hao watu wanaozungumza hivyo ni watu ambao level yao ya kufikiri ni ndogo, kwa sababu Sowah ni mchezaji ambaye ni very professional. Yeye akienda kwenye timu yoyote anacheza kwa mujibu wa mkataba, anacheza kwa mujibu wa kipaji ambacho alichonacho. Nafikiri hizi siasa za Simba na Yanga sio siasa za msingi sana. Mimi nachoamini Sowah, performance aliyokuwa nayo Singida ndio hiyo hiyo performance ambayo ataenda kuionyesha kwenye klabu ya Simba. Na kwa sababu pia Simba anashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, na yeye anajua kabisa Simba ni sehemu ambayo ni platform kubwa, platform ambayo anaweza kujiuza. Kwa sababu Sowah akicheza vizuri Simba, Simba inayoshiriki mashindano ya kimataifa, kutakuwa na interest ya vilabu vikubwa kutoka Western, I mean kutoka kaskazini mwa Afrika, na huwezi jua inaweza ikawa hata nje ya bara la Afrika. Yes.